Kismat Advert Media wamekuandalia Brothers and Sisters Tour Trip. Hii ni kwenda kutalii katika hifadhi ya Mkomazi kwa siku 3 kuanzia tarehe 26, 27 na 28 mwezi huu wa 11. Gharama ni shilingi 350,000 tu. Zinajumuisha usafiri wa kwenda na kurudi, chakula, kiingilio cha kuingia hifadhini, burudani, documentary, photoshoot, lunch box na malazi kwa siku 2. Kwa maelezo kuhusu utaratibu wa kulipia, wasiliana nasi kwa simu namba 0692 027 077 au 0752 624 732 na 0621 227 437. Wote mnakaribishwa, twende kutalii hifadhi ya Mkomazi, tukijivunia hifadhi yetu, tukimuunga mkono rais wetu katika kuvitangaza vivutio vyetu.
Wewe ndio unafanya interview au huyu?
Mimi hebu anifanyie interview. Ehe, hebu mpe anifanyie interview.
Ah, sisi tuna hatufanyi interview.
Sawa sawa sawa.
Ah, sisi tufanye interview, sisi tunasemana kama kawaida.
Sawa. Eh, sawa.
Sasa angekuwepo
Ni kama kawaida.
Ah, shika shika mic. Shika mic.
Yaani sasa tuende hivi. Mimi as kama mimi nimelelewa kwenye mazingira ya Kiislamu, si ndivyo?
Ah, stop.
Siwezi kusema nitavaa kama mchumba wake anavyovaa vitaiti, mara hot pants, mara sijui nini. I can't wear that. My dignity first. Sawa. While talking about dignity, it is myself. Mtu mwingine ana dignity yake, labda ameshajizoesha kuvaa nguo fupi, kutembea uchi, kufanyaje. It's her and not me. Kwa hata kama nikivaa night dress, it's me. Even if navaa nguo kufanyia usafi, it's me. Sawa, let's talk about that.
Mbona hujavaa sasa ule ushungi? Unajua kwa wanawake wa Kiislamu kama wamelelewa katika maadili, anachukua anaziba mpaka shingo, mpaka pua, nione macho tu. Lakini ananiachia nione hadi mdomo. Eh? Afu hajapaka hata lipstick.
It's not my career.
Wewe career yako ni ipi hiyo? Tell me about your career.
Always I look natural. Sipaki makeup, sifanyi chochote.
Natural.
I'm not using even lipstick.
Mbona paka mafuta?
Mbona unapaka mafuta?
Mi sipaki mafuta, muulizeni.
Aya, huku mbona amepaka huku nini hizi?
It's wanja. It's sunna.
Wanja. You have to.
Kwa dini yetu ni sunna.
Hey, tukija kwenye suna sasa hapo. Imejistiri.
Ah, it's sunna, mi nimeshazoea. Ndio, kuna kujistiri aina.
Tatu. Ehe, twende kazi hapo ndio ilipo nilikuwa napataka.
Kuna wale uko umepataka.
Ehe, cha kwanza.
Kuna wale wanavaa zile hijabs ndefu na niqab. Si ndivyo? Kuna wale tu wa kawaida wanavaa zile hijab peke yake bila niqab.
Ndio.
Kuna wengine ambao as kama mimi tunaweza siku tunavaa ushungi, kuna the day tunavaa gauni, tunafunga tu mitandio hivi kawaida. That's all. Kwa kuna vitu ambavyo hujaviona. Kama nywele yangu umeiona.
Ah, hiyo si kama ile mambo unaua vibe unanikata steam kumvua hivi ana bonge la ngeu. Kwa siwezi labda huyu anaweza kaa na ngeu. Eh, siwezi mwambia avue.
Hawa amenyoa kipara huko.
Eh, au amenyoa upara anapaka kendaga kama.
Always niseme tu ule ukweli, ni maneno ya mkosaji. Mtu akiwa kakosa cha kusema huwa atakanda chochote kile ambacho anakiona. Kwa hiyo mimi hata sijali anavyoongea, anavyofanya, wala the way you do the I don't care as long as I'm me. I'm no you, I'm no sorry.
Yeah, stay here. Sikia, lakini tumalize hivi, tumalize. Kaa tumalizie.
Tumalize lakini mimi nimeitwa. Unajua nimekuja hapa nimeambiwa nikwambie kinao mimi ndo siuwezaji.
Kaa saa, kaa tumalizie.
Najua naweza nikaigiza umbea lakini una
Mwanamke mzuri kama wewe.
huo umbea.
Eh, ndio wewe naweza kukufanisha na vibwengo.
It's good kwa sababu mimi unavyonifananisha ni wewe umenifananisha. Ila Mungu hajanifananisha nao. Kwa kuna tofauti hiyo mbili, it's you and it's me on my side.
Sema mtoto mashallah. Mtoto mashallah. Lakini ustazati kama wewe unataka
Umeshamaliza kusema kibwengo. Bado.
Kwa hiyo
inabidi mjaze kichwa.
it's me. Sio usinijaze kwa sababu sikiliza, ngoja nikwambie kitu.
Hiyo kichwa ikishaja unaitoboa na sindano.
Ngoja niwaambieni kitu ambacho almost nyinyi watu huwa hamjui.
So watu labda yeye ajui.
So watu labda mimi hapa niambie mimi sijui kwako.
Hujui vingi actually.
Kama nini?
Yaani unajua si lazima mtu yani kuna ule mtu unajua anaweza akawa anakuambia ukweli lakini akawa anakuambia kwa njia ya kunini? Ya kupotezea watu wengine, ila ni ukweli umekufikia. Kwa hiyo mimi naweza nikaamini kuna kitu alikuwa anataka kukisema, kwa hiyo ameamua leo akiseme.
Vipi hizi ndula zangu unaweza ukazirudisha? Zirudishe pale studio. Acha bana, utakuwa umezingua. Zirudishe ndula zangu pale studio.
Aondoe.
Eh?
Aondoe.
Yaani ananiongelea kikwao, Kisingida, Kimanyoni. Yaani sio ndo hii.
Sawa, ni sawa. Mimi hata kusema mimi hata sijali. Unajua kuna mtu mwingine huwa anaumia, ila mimi hata sio mimi mtu hata nitukane. Sijali.
Ah, wewe nani atakutukana wewe kibwengo?
Kwa I don't care.
Haya bana, nashukuru.
Wewe ukisema useme usemavyo usinini.
Sikia, lakini hii piece katika piece nisikilize kwanza.
Wewe ni unafiki sasa, huo ni unafiki, nitachomoa.
Katika ukichomoa betri kule bado inachaji.
Acha tufanye hivi.
Usipafu, acha kutakuwa umegusa vitu ambavyo havikuhusu.
Umestopisha baya hapo hatutaona yote baadaye.
Amkali hamna kwa nini muone hata.